Alexander TV for professional update.
Ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, inakuwaje blaza?
Shega mzee, kwema?
Wewe unaendeleaje kaka?
Namshukuru Mungu mwanangu.
Kama kawa lakini.
Sana mwanangu.
Mishe ziko vipi kakangu?
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumeuvuka mwaka, basi tunamshukuru Mungu.
Ndio. Yeah, ningeomba kwanza hicho kitu kije hapo kidogo. Naomba hicho kitu kije au vipi? Kilete kaka, maana wakubwa wanataka kwanza wapate kidogo. Yeah, kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, niko na mabrother hapa kwenye exclusive interview, wapo kwenye screen za Alexander TV Online, na leo ni ile siku ambayo kila mmoja wetu alitamani kuiona itakuwa vipi.
Yes.
Leo ni ile siku ya show show, vibe to vibe. Na ukimwangalia kaka amepiga muonekano fulani hivi ambao ni amazing sana. Ukiangalia juu kuna ugali alafu vikabuchungu vile, mboga za asili, mboga ya kempo au vipi, lakini masikioni pia ana maandazi. Alafu huko huko kwenye drip na kaka hapa ndo kama daktari kama nani, mimi sielewi. Wote tutakwenda kuelewa kwenye exclusive hii hapa. Yeah, brother, kwanza tuanzie. Tumeona umekuwa na muonekano wa kitofauti sana. Juu umeweka ugali na umeweka na kabuchungu. Imekuwa vipi kwanza mpaka umeamua kufanya kitu kama hichi?
Hapa nisifiche tu, labda niongee tu kweli kufuatana na mazingira yetu ya kempu, kwa kuwa kauchungu na ugali kitambo, lakini ndio vitu ambavyo vilikuwa vinatufanya sisi tunaendelea kuishi mpaka sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuvisahau wala siwezi kuvidharau. Ndio maana nikasema ngoja kwanza nijaribu kutengeneza kitu ambacho niliwahi kukipitia kwenye maisha yangu.
Ndio. Kama kumbukumbu tunasema. Ugali ambao watu tulikuwa tunaula siku zote na mboga ambao ndio ilikuwa mboga kubwa ya nyumbani hapa. Mikeke ilikuja nyuma kipindi hicho.
Ndio kama kitambo, yani ilikuja nyuma sana yani.
Vipi kuhusiana na haya maandazi pia?
Haya mandazi nisikuficha, mandazi nimeagiza kutoka Canada.
Ndio.
Nimetumia bilioni kama 5 hivi.
Bilioni 5. I expire haya maandazi kaka.
Kuyatoa miaka yote. Nadhani mwaka jana mliyaona na mpaka hivi mnayaona.
Miaka yote. Ndio.
Kwa hiyo ni mfumo wangu ambao nimejiandalia mie kama mimi.
Yeah, na Ndio. Yeah, tunakumbuka mwaka jana ulikuwa na Mwaga Sombe kwenye exclusive interview na Alexander TV pia. Tulikuwa na ukiwa umevalia maandazi kama hivi ambavyo tunavyoona leo. Lakini leo pia tumeona unasema kwamba maandazi haya hapa expire.
Haya hayawezi kuexpire, maana kuna material ambayo tumeyatengeneza na kuna vitu ambavyo tumeviweka ndani.
Ndio.
Kwa hiyo kunakuwa kuna mfuko wake private kwa niaba ya kuyahifadhi.
Ndio.
Unapomaliza tukio unaenda unaweka ndani, unafunga ule mzigo, unamaliza tu chapa.
Ndio. Unamaliza. Kaka, nitarudi kwako. Twende kwanza kwa daktari. Kwa sababu hapa tunaona hapa kuna daktari umeshikilia drip. Vipi kaka, ni mgonjwa au vipi?
Ni mgonjwa kweli.
Ni mgonjwa.
Yes.
Anasumbuliwa na nini?
Yaani alikuwa ni mgonjwa lakini tukaamua tufanye vituko kwa kupitia ugonjwa wake. Lakini alikuwa ni mgonjwa siku hizi tatu hapa zimepita nyuma.
Ndio. Kwa mpaka sasa hivi kaka ni mgonjwa, lakini mnaamua kusherehekea huku mnatembea na ako na drip yake.
Yes. Yaani waaminie kabisa kama ni mgonjwa kabisa.
Ndio.
Lakini ni mgonjwa.
Ndio.
Yeah.
Kiukweli ni mgonjwa.
Yes.
Da, pole sana kaka.
Namshukuru Mungu bwana, ila kwa kuwa nimeutoboa mwaka na niko kwenye madripu, da, kwangu mimi ina shida hiyo.
Ndio. Au vipi? Yeah, tuzungumzie kwanza kuhusiana na hili. Tunaelewa wengine wakiwa ni wagonjwa huwa hawataki kabisa kutoka kufuatana na kama hali ambayo daktari hapa amesema. Kaka hapa. Upo kwenye drip kaka, na sisi wenyewe tunaona kaka ameshikilia drip bwana.
Ndio.
Yeye ndo amekuwa kama ile chuma ile ambalo drip linawekwa. Kwa nini uliamua usisherekee Bonane ile hali ya kuwa unaumwa upo ndani, ukaamua utoke nje na drip zako zote na mavazi yako kama ulivyovaa na muonekano wako?
Amna, ni kitu ambacho hakiwezekani, maana napomaliza mwaka au unavofika mwezi wa pili, mi huwaga najiandalia mazingira yangu tayari.
Ndio.
Lazima nifanye kitu ambacho kiko tofauti na watu wengine.
Ndio.
Kwa kuwa nikaona ja ndio naumwa, nipo kwenye drip, lakini nikasema daktari, ni save, twende kwanza kwenye harakati na mzigo wote.
Twende za 1 na 2. Vibe haiwezi kuwapita na mpo ndani bwana.
Labda ningekuwa kwamba nimelala siwezi kutembea, hapo pangekuwa pana shida, lakini kama nilikuwa namshukuru Mungu naweza kupiga hatua 1 2 3, siwezi shindwa kutoka.
Ndio. Ndio. Yeah, na vipi unazungumziaje kuhusiana na siku ya leo?
Siku ya leo kwanza namshukuru Mungu kwa kuwa imeenda salama na watu wote wako salama, kwa kuwa mpaka sasa hivi hatujapokea taarifa yoyote kwamba kuna mtu amekufa, kuna harakati zingine, hapana.
Ndio, sherehe inaenda vizuri.
Ila tunasema asante kwa hilo.
Ndio. Lolote la mwisho kwa kumalizia kuambia watazamaji wanaokufuatilia kwenye screen za Alexander TV Online.
Ambacho naweza kuambia waendelee kutufuatilia, si ni walabangi, waendelee kutufuatilia na waendelee kutusapoti, ila wasikose kushare, kulike na kucomment.
Ndio. Ndio. Yeah, kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, nilikuwa kwenye exclusive na kaka yangu hapo. Ukimwangalia chini amekaa muonekano fulani hivi unasema du. Sikukuu hapa imepita bila yeye kugharamika gharama yote ile ambayo ni kubwa sana, lakini gharama yake kubwa ni kwenye upande wa maandazi. Anakuambia maandazi hayo hapo yametoka Canada na Bei yake mzee wangu anachezea kwenye mabilioni au vipi? Lakini ukiangalia kichwani ameweka ugali pamoja na kabuchungu, mboga ya nyumbani ambayo ni mboga ambayo ilikuwa ikitumikishwa sana na watu walikuwa kila sana kipindi cha zamani, kipindi watu bado wanaingia camp. Hapa na Alexander TV Online, kama ndio first time kutembelea hapa, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Nyuma kamera niko na mwanangu director Pichen, na sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.